Barnabas, je, mmesema mnajiendesha kwa faida, lakini hamjasema ni faida kiasi gani, na mnatoa gawio mjatuambia. Na je, hamtegemei tena kupewa mtaji na serikali? Hamtegemei serikalini? Ni kweli tangia tuanze tumekabidhiwa lile fuko mwaka 2015 kwamba sasa kafanyeni kazi hii ya kuwahudumia Watanzania kwa mikopo nafuu, lakini vile vile mfundishe na mjenge uwezo wa hii sekta. Nendeni. Hatujawahi tena kurudi serikalini kusema tuongezee hela. Sisi tunasonga mbele. Na tuliacho tuna matawi, tulikuwa na matawi matatu wakati tunakabidhiwa 2015, tukasema sasa tunaondoka. Ndio maana tunavyoongea tuko 12, na tumeenda mpaka Zanzibar kwa fuko ule ule ambao tulikabidhiwa na unaongezeka. Kiasi gani uwezo wetu wa kujizalisha kila mwaka? Tulikabidhiwa raundi 50 bilioni 56, tuko bilioni 62. Bilioni 56 tuko 62. Na tunatoa gawio kwa serikali kwa mwaka tangia 2020 umetoka kutoa milioni 250, 240 hivyo. Kwa hiyo tunachangia kwenye fuko la serikali. Na mwaka huu tunaenda, na kesho tutakuwa na mkutano na wa shareholder, tunakwenda kutoa gawio jingine tena. Maana mwaka huu tumetengeneza faida ya bilioni 2. Kwa hiyo kikweli ndio maana hata msajili wa hazina ametuambia tuje hapa kwa sababu hana wasiwasi wa kuambia lete hela huko. Anategemea angalau kupata kidogo. Inafurahisha, ndio mfano mzuri wa unapofanya biashara, ujue mapato ya biashara ni yapi na faida uione. Na sisi tumesema tumedhamiria tutakuwa. Sisi sio omba omba, tutasimama wenyewe na tutakuwa zaidi ya hapa. Kwa msajili wa hazina tukuhakikishie tu huko hapa. Sisi tupo imara na tutaendelea kuwa imara. Ndugu Mbega, vikoba. Vikoba ni taasisi muhimu sana. Na hasa baada sasa ya kuanza na yenyewe kusajiliwa na kutambulika. Kwa hiyo sisi tuko tayari, hatujawa nao vingi lakini tuko tayari kufanya nao kazi. Sema wale vikoba huwa wanatengeneza pesa yao wenyewe. Kikitokea wanahitaji nyongeza, tutakuwa tayari kuwahudumia. Kwenye kilimo kwa kweli ameshauri vizuri. Sekta ya kilimo ni sekta ambayo inatufikirisha. Hata ninyi nafikiri nawafikirisha tunaihudumia namna gani. Kwa sababu tumeanza na kilimo ambacho ni cha, tunasema ni hiki wakulima ambacho kina yani muda wa kukamilika sio mrefu. Tunalima nyanya zinaiva baada ya muda gani, nalima mboga mboga hivyo. Lakini sekta ambayo kweli tunaendelea kuifikiria namna ya kuweza kuihudumia vizuri zaidi. Ukiangalia zile vihatarishi ambavyo viko pale ndani, swala la kutegemea mvua, kila mtu anaona, au la kusimuliwa, ukilima hiki unapata hiki, kuna masuala ya masoko. Kwenye uchumi kuna iko hivi, mwaka huu ukiona kilimo kina tabia inayofanana, yani kila mwaka kinatoka. Ukiona mwaka huu bei ya mazao ni nzuri, mwaka kesho wanalima watu wengi, si ndio? Sasa wakilima watu wengi, mwaka kesho kutwa bei inafanya nini? Alafu wanakimbia tena, wanabaki wachache, wanakuja wanapiga faida. Wanasema sasa hivi kilimo kinalipa, wanakwenda. Kinakuwa mazao mengi, inakuwa hivyo. Ni seko ya namna hiyo. Kwa hiyo ni swala ambalo hata serikali inalifanyia kazi kuona namna gani inakuwa ina. Ndio maana kunakuwa na NFRA, kazi yake ni kustabilize hizo bei in case ziko chini iweze kuzinani, zikiwa juu sana iweze kunani. Lakini tumepokea ushauri ule wa kuona kwamba na sisi tunaingia kuiangalia kwa ukaribu zaidi. Lakini sisi tunapokopesha tuko kwenye kilimo, hata kwenye hasa kwenye minyororo, maana kilimo ina mnyororo wake. Huwa tunakopesha kulingana na Lini unategemea kupata mavuno? Hatukupi leo hela afu kwa mfano nimekupa kilimo cha nyanya. Nyanya tunajua itakomaa baada ya miezi 3. Kwa hiyo tutakudai rejesho ule mauzo yako yanavyoanza kutoka. Hatusemi tunakupewa leo kesho, sasa utaitoa wapi? Ndio lazima tukuangalie na hata ile cash flow seko yako ikoje. Mapato yanaingia baada ya muda gani? Na sisi ndo tunapegi pale pale kulingana. Sasa uwe mwaminifu sasa. Shida una seko ile tunaimisi, wewe umeshauza nenda kwingine huko. Lakini tunaenda kulingana na ile seko ya mauzo na kitu kukomaa na kuingia sokoni. Mr. Bukuku ametoa ushauri, tunauchukua sababu ni ushauri mzuri na sisi tunaweza hata tukausemea. Ni kweli sekta hii inahitaji kufanyiwa kuendelea kuifundisha, kujenga uwezo ili iweze kweli kuhudumia wananchi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.